Watoto wanangojea chakula. Atafanyaje? Si ni aweke mawe kwa sufuria na aweke maji, alafu aambie watoto nini? Chakula iko jikoni na hii. Sasa watoto kwa sababu wako na matumaini kuna chakula, inafika asubuhi chakula itu ikitokota hapa bado hazijaiva, lakini wanaishi kwa sababu wako na matumaini kuna chakula ambacho kitaiva wako, lakini hakuna, in real sense hakuna kitu wame, na kama angekuja jioni aseme hakuna, ingekuwaje? Unaelewa? Ingekuwaje akuje jioni na aseme nimekuja hivyo bila kitu? Lakini mama kwa sababu ya hekima yake anakuja anaeleza watoto, nimekuja na tu vitu hapa ni tutachemsha tu. Watoto wanaanza wanapaa kusinzia. Akiamka anaanza haijaiva. Mama anaona bado bado bado. Anaendelea kula saa 6, saa 7, saa 10, saa 1 asubuhi. Kesho Mungu anatenda. Praise the Lord. Hiyo ndio maisha ya Mkristo. Si ati Mkristo ni viore nyingi, tunaleta viore nyingi. Ni matumaini tu. Si kuzuri, lakini kutakuwa sawa. Mwaka ndio ni kweli, lakini haita remain hivyo forever. Itakuwa sawa. Amen. Na moyo Mungu akikuangalia aone vile ulivyo, matumaini ambayo uko nayo, haki anatenda. Hallelujah. Praise the Lord. Wacheni niwaambie, hakuna kitu ambacho kinatendekana kando na mapenzi ya Mungu. Hapana. Mungu ndiye, Mungu is in, yani ako usukani, in control of everything. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu anatupenda sana. Na niliwaambia juzi, niliwaambia kuanzia verse 1 ya chapter Genesis chapter 1 alikuwa na mpango mzuri wa mwanadamu na hajawahi kuacha mpaka wa leo. Sisi ndiye tunapotea kwa huo mpango. Lakini yeye ako na mpango. Na mpango wake ni kutuweka sawa. Si hata Jeremiah anasema God has good plans for us. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yani anatuwazia tuishi vizuri, tukae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu si mwanadamu. Praise the Lord. Hata bila kuangalia maandiko, lakini angalia tu Biblia, the Bible itself. Praise the Lord. Mungu alikuwa anajiita nani? Alikuwa anajiita rafiki ya Abraham. See, God himself, my friend Abraham, my friend Abraham. Praise the Lord. Na baada ya kuita Abraham rafiki yangu na akamuahidi utapata mtoto, Abraham alikaa miaka ngapi? 25 good years akingoja. Na bado muone rafiki. Hebu rafiki, rafiki yako wewe amekupromise ati kesho nitakutafutia dhao. Akikosa kesho unamtukana. 25 good years. Mungu alipromise Abraham, you get a son, you get a child. Na bado ni rafiki yako. Bado anamuita rafiki yangu. Praise the Lord. Amen. Akakaa bila matumaini, yani akakaa bila mtoto kwa miaka 25 akisubiri akiwa na matumaini tu. Rafiki yangu aliniahidi. Mungu rafiki yangu aliniahidi. Praise the Lord. Mungu ako hivyo. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu mwenyewe akatoa mwana wake, his son, akamtoa akaja huku duniani, Yesu Kristo. Akazunguka huku akipigwa, akifanya, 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 mwishowe msalabani. Na alipolia ho ho ho, alisema let my father do his will. Wacha Mungu wangu afanye. Mungu hakumwambia umesikia uchungu chuka. Hapana. God is in control of everything. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakaa akaambia wana Israeli, nitawatoa huku kwa Farao niwapeleke nchi ya maziwa na asali. Alafu hapo katikati akaweka desert. This man. This man. Akaweka desert hapo katikati.
Praise the Lord. Mungu akaumba mwanadamu. Alafu kukaakaa akaita Noa. Akamwambia Noa, mimi nimekasirika sana na hawa watu ambao niliumba. Nitawamaliza. Ambia Noa, jenga safina. Na wewe ukiingia utaokoa na familia. Akaleta maji, akamaliza wale watu. He was in control bado. Is God. Praise the Lord. Akaleta mafuriko, akamaliza watu wote. The same same God ambaye alikuwa na mpango akawamaliza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo huyo Mungu ndiye huyo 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 alikaa na Wanaisraeli jangwani miaka ngapi? Miaka 40. Desert. Miaka 40 hawafanyi kazi, ni kukula tu. Kukula, kuamka, kukula 40 years. The same same God. Mungu utamueleza ako vipi? Utamueleza ako aje? Praise the Lord. Hebu angalia, utasema yuko roho yake iko vipi? Ndiye huyo huyo. Ni mwenye huruma nyingi. Huruma zake ni nyingi. Kwa sababu kwa nini afanye haya mambo yote alafu baadaye anawapatia chakula hawa watu? Praise the Lord. Hallelujah. Huyu ni Mungu. Amen. Hata ukipitia zile challenge ambazo unapitia, kwa sababu tunapitia challenge mwaka mzima. Ni nyingi, ukisikia sababu ni nyingi sana. Mashida ambazo tumepitia mwaka mzima ni nyingi. Praise the Lord. Lakini wacha nikwambie, sio shetani atakwambia Mungu hayuko, lakini Mungu yuko in control. God is aware of everything that is happening in your life. Mungu anajua kitu chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako, anajua. Praise the Lord. He is aware. God is aware. God is involved. And God is in control of that situation. Ati nini? Mungu anajua kile ambacho kinaendelea katika maisha ya hiyo ni moja. Ya pili, yeye anahusika sana na kile ambacho kinaendelea katika maisha yako. Na ya tatu, yeye ndiye ana control hiyo hali yote. Praise the Lord. Na inakuwa sawa sawa? Inakuwa sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiangalia maisha, bado sijaenda kwa mahubiri na lakini niko processing. Tunatamba. Sijaenda kwa mahubiri bado. Tukiangalia kitabu cha Luka, juzi tumesomewa Luka, ni ilikuwa baadhi ya Luka. Luke, ukiangalia chapter 1 na chapter 2, ama tuseme kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Praise the Lord. Kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Luke, ukisoma kitabu cha Luke utasikia pale mwanzo wa kitabu cha Luka, Luka anaongea kuhusu kuna mambo ambayo nataka nikuonyeshe kabla tujaingia kwa mahubiri. Kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, vile kulivyonenwa, the birth of Jesus foretold. Alafu tukatoka hapo tunaenda chapter 2 inaongea the birth of Jesus. Chapter 2 verse 1 inaongea the birth of Jesus, yaani kuzaliwa kwa Yesu Kristo, vile kulikuwa wanaenda kufanya kule Yerusalemu kuhesabiwa, si ndio? Registration ni registration, ni census, si ni census, inaitwa census, ndio walikuwa wanaenda census. Praise the Lord. Na ikawa wakati wa census mama akawa ni mjamzito na akaanza kuumwa. Sasa na alipoanza kuumwa kukawa kule kumejaa, kwa sababu ilikuwa wakati wa nini, kumejaa nini? Kumejaa wageni. Hakukuwa na mahali ambapo wangeweza kujilaza. Praise the Lord. Na ikabidi waende wapi? Ha? Okay. Ni nini? Si muamuke.
Mzee James amesema ukiona umeangalia mahali pamoja, angalia kwingine. Angalia zile speaker. Hapana, kabla hawajafika horini, walikuwa wanatafuta hori. Ha? Walikuwa wanatafuta hori. Tunaongea walikuwa wanatafuta mahali pa kujilaza. Si hori. Praise the Lord. Walikuwa wameenda sensa wapi? Sensa ilienda wapi? Haya. The Judea. Uh-huh. Alafu ukawaje? Mji wa Bethlehem ukajaa wageni. Praise the Lord. Kwa hivyo walikuwa wanatafuta nini? Walikuwa wanatafuta hori. Hapo wanatafuta hori. Walikuwa wanatafuta chumba mahali popote ambapo huyu mama anaweza lakini ikawa hakuna. Praise the Lord.
Amen.
Na ikawa pia inaweza kuwa ni kwa sababu pia wale wenye pesa walitangulia kutafuta manyumba. Amen. Wenyewe wengine walifanya booking kitambo. Wewe dakika za mwisho mwisho ndio unaenda. Praise the Lord. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu wa hawa wazazi walikuwa a very poor family. Amen. Was a carpenter. Maybe hata usiku huo mwezi hakuwa amepata ya meza. Si ni kweli? Si ni kibarua? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yani huyu ni Yesu ambaye anaenda kuzaliwa wapi? Kwenye hori la ng'ombe. Kwa sababu wamekosa, yani ni kuonyesha level ya umaskini. Praise the Lord. Ukienda hapo mbele utakuta mstari wa 8. Utakuta the shepherd, wani wa watu wa kulisha huko kichakani usiku. Malaika wakawajia usiku. Si ndio tulisoma kitambo? Wakaja malaika wakaja wakatokezea wale watu. Wakawaambia kuhusu Mwokozi wa ulimwengu ambaye amezaliwa. Sasa angalia mambo hayo. Amen. Mwokozi amezaliwa. Hawa kama ni kwenda kumtafuta wangeenda kumtafuta wapi? Wangeenda kumtafuta wapi? Si ni pengine ikulu, mahali za king. A king has been born. Mfalme wa dunia amezaliwa. Utamtafuta wapi? A prince of the world. Utamtafuta wapi? Horini. Si utaenda kumtafuta? That is the irony za Mungu. Praise the Lord. Yaani Mungu ako hivyo, ndivyo hivyo nimekuambia. Huyu Mungu ndiye alikuwa na alikuwa na Abraham. Huyu Mungu ndiye alikuwa na Noah. Huyu Mungu ndiye alikuwa pale msalabani. The same same God. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu anaenda kupelekwa kuingizwa kwa kanisani, anapelekwa namna gani? Tunakuta anapelekwa na njiwa wangapi? Kwa sababu gani? Sheria za nini za Walawi, Leviticus ukisoma vizuri kuanzia ulimwengu wa 6 huko ukisoma, kuna za sheria ambazo zinaongea kuhusu vile mtoto anastahili atolewe a lamb, lakini hao hawangepata. Kwa hivyo alternative ya lamb it is two doves, meaning hawajatangaza sisi ni maskini, lakini tayari wametangaza. Ni kutangaza si lazima usione vile mimi maskini, hapana. Kulingana na vile umefanya watu watajua. Na ni nani? The priest, the king of the Savior, the Lord of this world.
Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu ndiye nimekuambia ako in control ya mambo yote. Kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, God is in control. Kuwa ati hawana chochote, God is in control of that. Ni yeye, sio mtu, sio wao walifanya wawe hivyo, Mungu ndiye alifanya wawe hivyo. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ameingizwa kanisani, kuna yule mzee anaitwa nani? Simeon. Eh? Unamjua mzee Simeon? Kabla ya mama Anna aje baadaye. Ilikuwa Simeon na Anna. Mzee Simeon akasema, huyu mtoto ambaye mmeleta leo hapa kanisani, huyu atafanya ulimwengu. Prophecy sasa ikaanza kutokea hii mpaka Mary aliposikia akasema, hii mtoto wangu nilimzaa horini. Tulitoa two doves, na yeye atafanya ulimwengu upate amani, na atafanya nini serikali ziinukiane kwa sababu yake. Praise the Lord. Huyu ndiye Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na inastahili hata wewe siku ya leo, sijui wewe ungekuwa unamtafuta Yesu wapi? Utamtafuta kwenye hori ama utamtafuta kwa ufalme? Ako pande gani? Who is he to you? The king or the poor? Who is he? Katika maisha yako wewe Yesu ni nani? Unamtambua akiwa wapi? Kama nani? Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Acha tusome kitabu cha Exodus. Exodus chapter 14. Exodus chapter 14. Kutoka, kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka mlango ni wa 14 kuanzia hapo mstari wa 10 hadi 12. Inasema hivi: Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakawaona Wamisri wakija nyuma yao, wakashikwa na hofu, wakamlilia Mwenyezi Mungu. 11. Wakamwambia Musa, je, ni kwamba hakukuwa na makaburi huko Misri hata umetuleta tufe huku jangwani? Umetufanyia nini kututoa Misri? 12. Hatukukuambia tulipokuwa huko Misri, tuache tuwatumikie Wamisri? Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Mbarikiwe.
Amen. Na tuombe. Tunakushukuru, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, ni kwa sababu ya mapenzi yako juu ya maisha yetu. Asante Bwana, ni kwa sababu unatupenda, unatujali, unatupangia mawazo yaliyo mema. Asante Bwana, ni kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo tukiongozwa na mistari hii kutoka kitabu cha Kutoka. Baba, tazama na wewe kabidhi kila mmoja mkononi mwako. Baba, neno hili lisibaki tu neno, bali likawa kazi katika maisha yao. Wakaweze Baba kubarikiwa, wakaweze Baba kuinuliwa, wakaweze kufunguliwa, wakaweze kuelewa, wakaweze kukuishia, wakaweze kupata tumaini katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa sababu tulianza pamoja na wewe tulipoanza mwaka huu. Na sasa tazama Bwana, umekuwa mwaminifu kwa miezi hiyo yote. Na hata sasa tunapoelekea Baba kutamatisha huu mwaka, tazama wewe Bwana unataka tusikie kwamba wewe bado ungali, wewe bado unatenda, na wewe bado utatushughulikia. Tunaomba hili neno Bwana likatufungue macho yetu ya kiroho tukaweza kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, pia tumeweza kuamini. Praise the Lord. Nimependa tu kutumia hii mistari miwili ama hadithi hii ya Crossing the Red Sea. Crossing the Red Sea. Na ni hadithi ambayo inatukumbusha Wanaisraeli walipokuwa wakivuka wakitoka Misri na ili wakaweze kuelekea katika nchi ya ahadi. Praise the Lord. Na maandiko yametufunza na ni hadithi ambayo tunaijua kwamba kuna hadithi ya Wanaisraeli ni hadithi ndefu, hata ingawa tuna uwezo wa kuifanya iwe fupi sana. Praise the Lord. Kwa sababu hii hadithi inatokana na familia ya Yakobo, ya mzee Yakobo ambaye Mungu aliweza kubadilishia jina na kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yosefu ambaye alikuwa ndiye mmoja wa wale watoto wa huko nyuma. Praise the Lord. Na ndugu zake wakawa wanachuki na yeye kwa sababu ya maono ambaye alikuwa ako nayo. Praise the Lord. Na hadithi inatuambia kwamba ilifika mpaka wakati wakaweza kumfumania, wakaweza kumpangia mpango na hatimaye akajikuta ako katika nchi ya Misri. Praise the Lord. Na akiwa mahali pale nchi ya Misri, Mungu aliweza kumtendea na yale ambayo yalikuwa yawe mabaya yakageuka yakawa mema kwake. Praise the Lord. Na Yusufu akapata kibali mbele za Bwana na akawa mmoja wa wakuu katika nchi ya Misri. Praise the Lord. Lakini ilifika wakati wazazi wake waliweza kuja na ndugu zake wakaja mahali pale baada ya kwao kuwa na njaa ya muda mrefu, wakapata makao mahali pale na wakakaribishwa vizuri. Baadaye waliishi mahali pale kwa miaka mingapi? 400. Na katika kipindi hicho cha miaka 400, utawala ambao ulikuwa unamfahamu Yosefu ulikuwa ushaondoka. Praise the Lord. Kwa hivyo utawala ambao ulioingia hauko unamfahamu, hauko unafahamu historia ya hawa watu. Lakini ule utawala ulikuwa unaona hawa watu sio watu wa kawaida, kulingana na vile walivyo, vile wanazaana, vile wanavyofanya mambo yao. Ile neema ilikuwa juu yao, ilikuwa tofauti. Praise the Lord. Na kwa hivyo wakawa wanafanyishwa kazi ngumu ili wawache kuzaana, wawache kuwa wengi. Praise the Lord. Lakini vile walivyokuwa wakiteswa ndivyo walikuwa wanaongezeka kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo kukainuka mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa, na Musa akajaribu kwa uwezo wa mwili wake na mawazo yake kutetea watu wao ambao ni hawa Wayahudi. Praise the Lord. Na kisha Musa ikamgeukia na ikamfanya aweze hata kutoroka kwenda kujificha, na akajificha kwa miaka ngapi? 40. Praise the Lord. Baada ya miaka 40 akaona kichaka kikichomeka. Hapo ndipo akaanza kazi ambayo alipatiwa na Mungu ya kwenda Misri, kwenda kuwatoa Wanaisraeli rasmi. Sasa amepatiwa kazi rasmi. Ile ya kwanza ni yeye alikuwa kwa mawazo yake anaona nina uwezo wa kukomboa watu wetu. Praise the Lord. Lakini haikuwa imefikia wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ulikuja after 40 years. Sasa Musa akaingia kazi na akaenda kuokoa Wanaisraeli. Baada ya muda waling'ang'ana sana na Farao. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia huko mwanzo utaona vile waling'ang'ana, kukawa na vita nyingi, inafanyika hivi, inafanyika hivi, inafanyika hivi. Farao kama ameng'ang'ana na amekatalia Wanaisraeli kuondoka. Praise the Lord. Lakini tunapokaribia Chapter 12, chapter 11 na 12 ya kitabu cha Exodus. Hapo ndipo unakuta the final plague. The final plague ambayo ilifanyika huko Egypt, ndio Wanaisraeli wafanye nini? Waweze kuachiliwa. Praise the Lord. Na hatimaye Mungu akatenda na Farao akawaachilia Wanaisraeli. Haleluya. Walipoachiliwa waliondoka wao na vitu zao, mifugo zao, mali zao, watoto wao, kila kitu chao, wakaondoka. Haleluya. Praise the Lord. Lakini ukisoma kitabu cha Exodus chapter 14 ndipo unakuta hadithi inakueleza jinsi walivyokuwa mbioni wakielekea kwao, na huku wakafika mahali ambapo walikuta bahari ya the Red Sea, wakakutana na Red Sea. Praise the Lord. Wakiwa mahali pale, pande hii mkono huu kuna milima mirefu, upande huu mwingine kuna milima mirefu, mbele kuna bahari ya Shamu, na nyuma walipotazama wakaona nini? Wakaona Wamisri wakiwa mbioni, wakiwa na vifaa zao za vita, wakiwa na farasi za vita, wanakuja kumaliza nani? Wanaisraeli. Kuna wanakuja kuwamaliza. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mbele kuna bahari ya Shamu, Red Sea, upande huu kuna milima na upande huu kuna milima, na nyuma kuna kikosi kikubwa cha jeshi la Farao. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile kitu iliwashika ni nini? Uoga. Sio? Fear. Nini? Fear. Ama katika hiyo hali ni ushujaa utakuwa nao? Ha? Ni ile kitu itakushika ni nini? Of course ni fear. Utaingiwa na uoga kwa sababu ukiangalia mbele, hii ni bahari, hii ni milima, hii ni milima, nyuma ndio hawa. Kwa hivyo wakaingiwa na uoga. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kweli nikiangalia mwaka wa 2025 pale tulipoanza tulienda vizuri na tukatoka kwa Farao vizuri, tukiwa na freedom, tumewachiliwa, tumevuka mwaka na tumeanza safari ya 2025. Praise the Lord. Na tukawa na matumaini makubwa sana kama vile Wanaisraeli walivyokuwa na matumaini. Hebu angalia huo usiku ambao walikuwa wanatolewa, walikuwa namna gani? Walikuwa namna gani? Kanisa, let's talk. Niinuke. Niende nyumbani. Haya, unajua nauliza kwani niko peke yangu? I realize I am alone. Amen. Praise the Lord. Nauliza ama ni swali hamjaelewa? Kuna yule usiku ambao wameambiwa wachinje na alama ziwekwe kwa milango. Amen. Malaika anapita akifanya nini? Akipita na wale watoto wa nini? Lakini akikuta alama ya msalaba pale anafanya nini? Inaitwa nini? Passover. Akawa anaruka. Hapo Kioko Kiruto unasimama sana hapo. Hapo uko sawa. Lakini uje uniulize kwa nini nakuita Ruto? Ruto is very, very good in talking. But in action inaleta shida. Inaleta shida. You are very good orator. Kuongea uko sawa sana, kueleza uko sawa sana. But can you do what you talk? Talk the walk. And walk the talk. Si sawa? Itakuwa sawa Kioko. Bwana Yesu kwa sababu sasa nimeona akisikia hapo anachechemka, anajua sana. Lakini Mwaka huu wacha tusiwe Ruto tena next year. Praise the Lord. Sasa nauliza, huo usiku Wanaisraeli walikuwaje? Eh? Walikuwa unao walikuwa na mimi niwaulize, kwani mnaona kama nauliza atomic nini science? Si nauliza swali rahisi. Kai. Mimi nikuulize Baba Maina, kwa sababu unanyamaza na hili yako. Nikuulize, saa hii si uko mgonjwa? Eh? Uambiwe, sikia, si uko mgonjwa? Saa hii wamesikia, saa hii ni saa 9 na dakika 20 saa hii. Eh? Uambiwe saa 10 malaika anakuja na anakuweka fu, utakuwaje? Si utakuwa na furaha na si utakuwa na matumaini makubwa? Utakuwaje? Si walikuwa na furaha? Kwani kuna watu walikuwa na furaha kama Wanaisraeli? Miaka 400 wako kwa uslave, na huu usiku sasa ni wa kuachiliwa kutoka kwa haya mateso. Wameona vile wameteswa na Farao miaka yote, wametumika. Hai. Hamukuwa mnaimba mkiwa Nazareth? Ciana cia Isiraeli. Ciana cia Isiraeli. Ama mnaonaga kama ni mwalimu wenu alikuwa anakosea huyo? Huyo mwalimu wa Sunday school wa Nazareth alikuwa anakosea? Ilikuwa ni real. Ciana cia Isiraeli nĩciarutithagio wĩra warĩ wa na wa kũrenga nyeki. Kwa hivyo huo usiku wakakasirika. Baada ya kukulilia hawakasiriki. Inawezekana kama umemulilia Mungu akukumbuke na sasa amesikia, wewe ni kukasirika, utakasirika ama ni furaha? Hawa watu walikuwa na furaha kwa sababu maombi ya miaka mingi imejibiwa. Kwa hivyo walitoka huo usiku, walitoka wakiwa na furaha. Angalia na watoto wao, tothie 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 tothie, na hata hawajawahi enda huko, wanaenda lakini tothie tothie, ni twende twende, kwa sababu hapa unajua hamkuwa wakati wa mkoloni vile tulichapwa tukivuna kahawa na majani chai, ukiinamuka una sikizanga vile mababu zanyu wanaambia, ukiinamuka hivi ndivyo Wanaisraeli walikuwa wanafanya. Ukiinamuka tu hivi kiboko juu, hata wacha hata hivyo, si uende hapo shimo la tembo, si wako kwa shamba ya mahindi hapo eh? Unaona kama wanainamuka, afadhali aende kama ameinama hivi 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 hivi, akinamuka kidogo tu hivi. Hivyo ndivyo ilikuwa mateso. Amen. Na chakula hakuna, na chakula hakuna. Na sasa freedom imepatikana. Sasa hiyo safari ilikuwa ni safari ya furaha. Tumepata uhuru, nimefunguliwa, nimepata mwokozi. Praise the Lord. Tulianza mwaka hivyo, watu ambao wako na matumaini, we are going somewhere. Furaha. Twende twende 2025 hatujawahi kuiona tena, mwaka mpya, si ndio? Haujawahi kuiona, si hivyo? Matumaini yalikuwa nini? Juu sana. Praise the Lord. Hey, hey.
Lakini kwenda kidogo Februari unaanza kuona tumilima tunaanza kuinuka. Unajua tumilima tunaanza kuinuka. Kanaanza kama kawingu. Kamlima kanakuwa kagumi, tena kanakuja kawingu, tena kanakuja kanaanza kuwa mlima, kumlima, kimlima, kimlima. Hey. Kwenda enda unasema basi wacha hiyo ikaa na wacha hii ingine ikaa, kwa sababu mbele kuna njia. Wacha nielekee na hii yenye inaendeka, wacha niende na hii. Kufika pale mbele bahari ya Shamu. Sasa ukikuta hiyo, si sasa hiyo ni ya tatu sasa. Ukikuta ya tatu sasa, si utafanya nini? Si utaangalia nyuma. Kwenda kuangalia nyuma ndio hizi farasi. Mwaka wako ulikuwa vipi? Kuna some sense. Kuna some sense na vile umeendelea endelea. Hatimaye ukaingiwa na hofu na uoga, ikaingia katika mwaka mzima. Ikafika mpaka pahali sasa unasema wacha kufanyike vile kutafanyika. Praise the Lord. Biblia ya Kiswahili inasemaje? Mstari wa 10 na 12 mpaka 12. Ndiyo. Chapter 14 verse 10 and 12 up to 12.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10 hadi 12. Inasema hivi: Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakawaona Wamisri wakija nyuma yao. Wakashikwa na hofu, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Musa, je, ni kwamba hakukuwa na makaburi huko Misri hata umetuleta tufe huku jangwani? Umetufanyia nini kututoa Misri? 12. Hatukukwambia tulipokuwa huko Misri, tuache tuwatumikie Wamisri? Ingekuwa vema zaidi kwetu kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Mbarikiwe.
Amen. Praise the Lord. Inafika mahali si tulikuwa tunasifu 2025. Inafika mahali mpaka unasema hata afadhali wakati wa COVID watu walikuwa wanapatiwa chakula. Imekuwa mbaya kiasi ya afadhali wakati wa COVID. Kwani wanasemaje hawa? Si ni sawa na kusema hivyo? Wakati wanasema afadhali kule tulikuwa Misri, kulikuwa na hakukosa nini? Si ni kumaanisha wanajuta kuwa mahali walipo. Wanajuta 2025. Wanaona hata afadhali 20 hiyo ya 2020 ya COVID, kwa sababu wakati wa COVID at least hata chakula ilikuwa inapatiwana manyumbani. Sasa hii ukipata njaa ni wewe, ni wewe. Serikali haijui. Kwani kunapatiwana? Sasa saa hii kama huna chakula ni wewe. Lakini wakati wa COVID ilikuwa ni so. Kwa hivyo tunashughulikiwa so. Saa hii ukipata njaa hakuna mtu wa kufanya. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Wanaisraeli walipokuwa wakitoka Misri. Amen. Ikafika mahali wakaanza kujuta, wakaanza kujiuliza, kwani huko tumetoka si kulikuwa na makaburi? Si tulikuwa tunakula vizuri? Afadhali huko. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika mahali unaingiwa na hofu, unaingiwa na uoga wa huu mwaka, mpaka lile jambo ambalo ungeweza kufanya una relax. Praise the Lord. Hata ungeomba Mungu hizi siku zimebaki, lakini sasa umekufa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanaendelea, yanasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sasa, amen. Sio wakati wetu wa kufa moyo. Hapana. Hatustahili kulingana na hili neno, hatustahili kufa moyo. Tunastahili tuseme hata Wanaisraeli waliona mlima upande huu, wakaona mlima upande huu, wakaona bahari ya Shamu kule mbele, wakitazama nyuma wakaona Farao na jeshi lake. Praise the Lord. Walipokufa moyo, Musa akawaambia Mungu yuko pamoja na hawa watu, tutawamaliza. Ule ushindi mtapata, hamtaamini. Praise the Lord. Maandiko yakiendelea yanasema Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Endeleeni mbele. Go ahead. Endeleeni. Endeleeni kumuita Mungu. Endeleeni kumwamini. Endeleeni kuweka matumaini yenu kwake. Tusife moyo. Tusiingiwe na uoga. Tuendelee. Hata hizi siku zimebaki, wacha tuendelee. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambie hawa Wanaisraeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao Wanaisraeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukutia moyo. Nataka kuinua imani yako. Wacha utoke siku ya leo ukijua kuna jambo Mungu amebakisha kutenda. Praise the Lord. Kuna uponyaji ambao unakuja. Praise the Lord. Kuna ushindi ambao unaenda kupatikana. Walikuwa wamekufa moyo. Najua ukiangalia mpaka Mzee Njoki ana insist si 27 ni 28 leo. Ndio mjue imeisha na imeenda. Lakini nakwambia hivi, kuna ushindi bado uko. Kuna ushindi, lazima tumalize tukiwa juu. Lazima tumalize tukiwa na matumaini ya juu. Mungu anaenda kutenda jambo. Praise the Lord. Hebu angalia hawa watu. Amen. Rudi, jirudie hiyo hadithi uisikie. Uisikie kwa masikio yako na moyo wako. Watu ambao wameishi miaka 400. Amen. Mara kumeinuka mwokozi kwa njia ya Musa. Wakawa na matumaini. Praise the Lord. Wakawa kuna harufu ya matumaini. Kutakuwa kusawa, kutakuwa sawa. Praise the Lord. Huo mwelekeo pastor amechukua, hiyo hapo tutasimama. Hivyo ameanza hivyo, hapo itakuwa sawa. Praise the Lord. Amen. Watu wakawa na matumaini. Farao akang'ang'ana, Farao akang'ang'ana, Farao akang'ang'ana. Lakini hatimaye niliwaambia Mungu is in control. God is aware. Amen. Na nikakwambia God is involved and God is in control. Hallelujah. Hebu sikia. Nilitangulia kukuambia God is aware. Yaani aware ni kumaanisha anajua, anafahamu, anaelewa. Wewe ni kiumbe chake. Anaelewa kile unahitaji. Anaelewa matumaini yako yako wapi. Anaelewa shida zako. Anakujua. He is aware. Praise the Lord. Ya pili, anahusika. He is involved. Hao Wanaisraeli walikuwa peke yao. Walikuwa peke yao. Hisia alihusika kuwatoa, kuwaelekeza na hata kuwafikisha. Praise the Lord. Hata siku ya leo Mungu yuko kututoa, kutuelekeza na kutufikisha na kutuvukisha. Praise the Lord. Hallelujah. Hata tuacha hivyo. Hapana. Ati kaeni na uoga wenu, kaeni na hofu zenu. Hapana. Hata tuacha hivyo. Yeye Anatuhimiza tuangalie mbele, tuendelee na safari, tuendelee kumtegemea, tuendelee kumtumainia. Haleluya. Our hope. Niwaambia mtu imani, kuwa na matumaini, hayo ndio mambo muhimu. Praise the Lord. Angalieni mbele, tazameni mbele, enendeni mbele, songeni muendelee. Haleluya. Praise the Lord. Naye Musa afanyeje? Achukue fimbo tu, aekelee kwenye maji, aguze hayo maji, na njia ikapatikana. Praise the Lord. Njia ikapatikana. Hakuna hata mmoja aliyeumia, hakuna hata mmoja ambaye hakuvuka. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine ni sisi huwa tunajipatia hofu, tunajipatia mizigo, tunakosa kuangalia macho yetu vizuri. Tuelekeze macho yetu pale panapostahili, tuone ushindi wa Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia imejaa mifano mingi. Amen. Tunakumbuka Elisha ako kwa nyumba yake amekaa, kijana wake ndiye huyu, akaingia mbio mbio, akamwambia, angalia nyuma, angalia kwa milima, uone vile tumezingirwa, tunataka kumalizwa. Praise the Lord. Amen. Wacha tu wote tuondoe macho ya adui, ya kuona adui. Praise the Lord. Praise the Lord. Yaani Elisha akamwambia, hebu fungua macho vizuri, hebu fungua vizuri uone. Wewe unasema unaona nini? Angalia vizuri. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mlima ukiruka huku, mlima ukiruka huku, ukiona hiyo basi. Hata hiyo miezi mingine yote tumerelax. Praise the Lord. Hiyo miezi mingine yote hata siombi tena. Mimi hata nimeomba sana nimechoka. Mimi hata nimemtegemea sana hata. Wacha ikae. Lakini Mungu anasema hivi, endelea. Endelea. Endelea kwenda mbele. Endelea kumtegemea. Endelea kumuita. Endelea kumwabudu. Endelea kumtendea kazi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu saa zingine tuna hii uoga ikiingia, hofu ikiingia, sasa unakuwa mimi nangoja tu. Ndio hapo unasemanga 25 hii mwaka hii. Hii mwaka hii iende. Praise the Lord. Na ndio huo anakuuliza, huo mwingine ni wa nani? Si ni wa huyu mwenyewe? Praise the Lord. Si ni wa huyu huyu Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaiona 2026, Mungu nitendee leo. Kabla sijavuka, timiza ya mwaka huu. Praise the Lord. Wacha atimize ahadi za mwaka huu. Wacha atimize maombi ya mwaka huu. Wacha atimize my expectations za mwaka huu. Praise the Lord. Nilikuwa nielekee katika nchi ya Israeli, mahali pa asali na maziwa. Wacha nivuke. Haleluya. Hakuna kizuizi ambacho kitazizuia. Hakuna kizuizi ambacho kitatuzuia. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani huyu Mungu, si nimewambia he is in control. He is aware. Na nikakuwapatia mifano huko nyuma. Abraham, Noah. Hallelujah. Praise the Lord. Si alikuwa na wao? Akina Daudi, si alikuwa na wao? Akina Elisha na Elijah. Amen. Tukianza kuongea haya mambo hatutamaliza leo. Tuongee kuhusu mtu kama Elijah. Praise the Lord. Ati neema, grace. Yeye alikuwa anatembelea juu ya grace. Yaani unaona slide hivi, ana slide juu ya grace. Hivi.
Hivi akitaka imwelekeze kwenye mwelekeze hivyo. Grace. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mpaka grace akaenda na grace. Akaenda na hiyo neema, akaenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mimi wacheni niwaambie. Tukiongeza imani tu kidogo. Tukiongeza tu kidogo. Hebu jaribu leo uongeze kidogo. Kidogo tu uone vile Mungu atafanya. Haki. Faith. Imani uongeze tu kidogo. Hebu imagine this man Elijah. Eh? Huyu watu nchi nzima imemuinukia. Haleluya. Kwa sababu amejipiga kifua. Amejipiga kifua. Amesema hakutakuwa hata tone nchi nzima ya mvua. Wacha mvua, hata ya maji. Wacha ya maji, hata ya umande. Na ikafanyika. Because of what? Imani inaanza hapo. Amen. Hakutakuwa na mpaka wakati.
Very daring.
Imani kubwa sana. Mpaka wakati mimi nitasema huyu mtu si anamjua Mungu?
Amen.
Si anamjua Mungu?
Amen.
Kwa sababu huwezi sema hivyo kama hujui mwenye kufanya hivyo. Anamjua na anamuelewa na anaamini Mungu sana. Na kukawa hivyo. Amen. Hiyo ni chapter 1 ya story yake. Chapter 2 ni ya nchi imekauka na anatafutwa. Pahali mtamuona anatafutwa. Praise the Lord. Ikafika mahali mpaka akajipeleka. Baada ya huo muda akajipeleka. Mfalme alipomuona asema, wewe ndiye umefanya mpaka sasa hiyo mfalme si maji yametafutwa ya ng'ombe zake, minyasi ya ng'ombe yake imetafutwa mpaka kwa majirani. Akasema umekuja basi. Elisha akamwambia nimekaa. Na nimekaa. Si ati nini? Hata mimi nimekuja. Kwa sababu yule ambaye alimuona alimwambia, wewe Elisha si ujifiche. Unajua mimi nikijulikana nimekuona na sijakupenda. Akamwambia hapana, mimi hata naje twende. Ajificha twende. Elisha hakupelekwa. Alienda. Wananitafuta okay, niko. Twende. Hapo ndipo ikaanza mechi ya Karmeli. Amen. Wao wakaweka nyungu yao na yeye akaweka yake. Amen. Wakafanya mambo yao mpaka jioni. Ikashindikana. Alipoingia akawaambia, leteni madramu, mapipa ya maji, mumwagilie huo, mwagilie nchi huo ijae maji. Alafu sasa tuombe, tuamini sasa. Ilikuwaje? Moto ulifanya nini? Moto ulishuka kutoka kwa mwenyewe. Praise the Lord.
Amen.
Kutoka kwa mwenye moto. Moto una mwenyewe. Praise the Lord. Moto uko na mwenyewe. Na hata wewe ukitaka kuona moto mwaka huu, hiyo siku zimebakia, moto una mwenyewe na atakuja kuwasha kwako. Ati unasema anga huna nini? Anga ulikuwa unataka nini? Itana kwa mwenyewe awashe moto. Praise the Lord. Moto ukawaka. Hallelujah. Ilibidi hao waangamizwe. Praise the Lord. Wakitoka hapo na mfalme, kaambia mfalme, wewe si ufanya fanya kwa pale, naona kama kuna kabua kanakuja. Mfalme anasema wewe. Na mfalme ako na nini? Chariots. Chariots ni farasi zile za kukimbia, za kumkimbiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kale kawingu.
Akawa ni wingu, akawa ni mvua. Mfalme akikimbia na nini farasi zake, alikuta za nani? Elisha alifika kitambo, hata hajanyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unajua mnaona kama ni si haya mambo is about faith. Kuweka imani yako mahali ambapo inastahili. Usitoe imani yako hapo kando. Yaani wacha iwe hapo na uamini huyu Mungu. Na vile alivyokuwa yuko hivyo mpaka leo. Praise the Lord. Uwezo aliokuwa nao ako na huo uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tufe moyo? Kwa nini tufe moyo? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache turekebishe imani yetu. Tuongeze imani. Tuweke imani zaidi. Tupige hiyo hatua nyingine. Hizo siku mbili zimebaki hizo. Praise the Lord. Tuone vile Mungu atatenda. Amen. Tuone njia ikifunguka. Huu njia ilikuwa kubwa sana. Huu mlango ulikuwa umefunguka ni mkubwa sana. Umefunguka ni mkubwa. Red Sea ni kubwa sana. Hawangevuka. Kwa macho ya kimwili hawangevuka. Lakini kwa imani walivuka.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ninajua kuna mambo ambayo unasema hii hata imepitwa na wakati. Mengine hata unasema hata hiyo hata wacha hata nini hata wakati umepita hiyo haiwezi tendeka. Wacha nikwambie. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu hakiwezi tendeka kwa Mungu.
Amen.
Hakuna kitu ambacho ana uwezo hata wa kuregesha majira ifae kwa lile jambo ambalo unataka.
Amen.
Praise the Lord. Kwa nini tumalize mwaka tukiwa chini, ili hali neno linasema kwamba hawa watu ni kweli walikuwa wamewachiliwa na wakapata uhuru, lakini walipoelekea mambo yakawa magumu, wakakutana na mambo magumu, lakini walipoweka imani yao sawa, wakasonga mbele, Mungu akafungua njia, Wakapita.
Amen. Amen.
Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Ni jambo lipi hili ambalo Mungu hawezi kututendea? Ni lipi hili ambalo hawezi tenda hata leo? Praise the Lord. Tuweke imani yetu sawa, tuweke matumaini yetu sawa, na Mungu atatenda. Haleluya.
Amen.
He is aware, he is involved, and he is in control. May the Lord bless you.